Ni yeye pekee aweza yote. Aliwalilia mitume, akawalilia watu wake, akatambua kwamba Yesu ni yeye pekee aweza yote.
Mwambie shida zako yu karibu. Paza sauti, yuko njiani anapita.
Oh, mwambie,
Mwambie, shida zako yu karibu.
mwambie Yesu, Paza sauti yako,
Paza sauti, yuko njiani anapita.
mfikie Baba, Mwambie Yesu, ah. Japo mitume walijaribu kumnyamazisha Bartimayo, lakini hakukata tamaa mpaka Yesu akamuita. Yawezekana shida yako wamejaribu kukunyamazisha, jipe moyo, inuka sasa, Yesu yu njiani apita. Yawezekana unayo mateso na watu wanakukemea, nasema jipe moyo sasa, Yesu yu njiani apita. Umewalilia waganga, ukawalilia na wachawi, ninalo jibu nani Yesu? Ni yeye pekee aweza yote. Umewalilia waganga, ukawalilia na wachawi, ninalo jibu nani Yesu? Ni yeye pekee aweza yote. Mwambie Yesu,
Mwambie shida zako yu karibu.
Paza sauti yako,
Paza sauti, yuko njiani anapita.
songea Yesu, Mwambie Yesu,
Mwambie shida zako yu karibu.
analo jibu, Paza sauti yako,
Paza sauti, yuko njiani anapita.
anasikia, Nilikuwa kama wewe, niliteseka maishani mwangu, nilitazamia huyu Yesu, nikatambua analojibu. Aliponiita nilisongea, akazitwaa shida zangu. Huyu Yesu ana huruma, upendo wake hauna mwisho. Anauliza kufanyie nini, yuwauliza kutende nini. Paza sauti yako ndugu, ni msikivu asikia.
Ndiye jawabu la kipekee maishani mwako ndugu. Shika sana imani yako, ni yeye pekee aweza yote. Sikio lake sio nzito, mkono wake si mfupi, Mtumaini yeye katika mambo yako yote.
Linasikia, unaguza, unaguza.
Sikio lake sio nzito, mkono wake si mfupi, Mtumaini yeye katika mambo yako yote.
Linasikia mama, unaguza wewe.
Mwambie, mwambie,
Shida zako yu karibu.
Paza sauti yako,
Paza sauti, Yuko njiani anapita.
anasikia. Mwambie Yesu,
Mwambie shida zako yu karibu.
mwambie, Usiogope ndugu,
Paza sauti, yuko njiani anapita.
alikuja kwa ajili yetu.
Mwambie shida zako yu karibu.
Sema, sema wewe, yuko tayari kukujibu.
Paza sauti, yuko njiani anapita.
Paza, paza wewe,
Mwambie shida zako yu karibu.
Anakungoja useme tu,
Paza sauti, yuko njiani anapita.
hata Bartimayo alipaza. Katika hali ya kufadhaika, kipofu Bartimayo alichukua hatua ya imani. Hakudunishwa na sauti za watu wala za mitume. Alipaza sauti yake kwa kuwa alijua msaada wake ulikuwa tu kwa Yesu. Ndugu yangu, umebaki kulalamika, umebaki kunung'unika. Chukua hatua ya imani. Haijalishi ni vipi wamejipanga kukuzuia, haijalishi ni vipi wamejipanga kukunyamazisha ili usifikie msaada wako. Paza sauti na kutia moyo, paza sauti. Yesu yo!